Kwenye kipindi hiki cha usajili sisi Yanga.
Tumepokea ofa tofauti tofauti,
Namna hiyo ni Mzize na Aziz Ki waliokuwa wanawataka.
Wydad Casablanca na RS Berkane.
Na uongozi wa Yanga ulizijibuje hizo timu?
Sisi tuna project ya kuchukua ubingwa msimu huu. Hatuwezi kupunguza mchezaji yoyote katika kikosi chetu.
Eti kuna watu wanasema muwauze, muwauze. Je, unawaambia nini hao watu?
Hatufanyi biashara sisi ya kuuza mchezaji kwa mihemko. Tulipigwa pigwa pressure hapa na vichambuzi uchwala hapa kuhusu Mayele.
Sisi kama Yanga tunasema
Asitupangie mtu cha kufanya. Sisi wenyewe Yanga tuna malengo ya kudominate mpira wa Afrika.
namna hiyo, na nyinyi watu inatakiwa mtambue
Yanga ina uongozi wake, ina taratibu zake na inajua nini itakuwa ifanye kwa wakati fulani.
namna hiyo. Kwa hiyo semaji, unawaambia nini hao watu?
Waache shobo.
Kwenye kipindi hiki cha usajili sisi Yanga, kwenye kipindi hiki cha usajili sisi Yanga, kwenye kipindi hiki cha usajili sisi Yanga, kwenye kipindi hiki cha usajili sisi Yanga.
Tumepokea ofa tofauti tofauti,
Namna hiyo ni Mzize na Aziz Ki waliokuwa wanawataka.
Wydad Casablanca na RS Berkane.
Na uongozi wa Yanga ulizijibuje hizo timu?
Sisi tuna project ya kuchukua ubingwa msimu huu. Hatuwezi kupunguza mchezaji yoyote katika kikosi chetu.
Eti kuna watu wanasema muwauze, muwauze. Je, unawaambia nini hao watu?
Hatufanyi biashara sisi ya kuuza mchezaji kwa mihemko. Tulipigwa pigwa pressure hapa na vichambuzi uchwala hapa kuhusu Mayele.
Sisi kama Yanga tunasema
Asitupangie mtu cha kufanya. Sisi wenyewe Yanga tuna malengo ya kudominate mpira wa Afrika.
namna hiyo, na nyinyi watu inatakiwa mtambue
Yanga ina uongozi wake, ina taratibu zake na inajua nini itakuwa ifanye kwa wakati fulani.
namna hiyo. Kwa hiyo semaji, unawaambia nini hao watu?
Waache shobo.